Sasa hebu nipe story ya dogo, vipi? Bado hujapata formula zake?
Mimi dogo bado sijapata formula zake.
Sasa nakimbia nini ndugu yangu?
Kwa hiyo
Leta stress nyingi. Watu wanagonga mambo, wewe ndo kwanza unakimbia. Shida nini?
chukue kwanza.
God have mercy upon us. God have
Nini shida nini? Nini? Mbona viatu huna tena? Mbona hamna hata viatu?
us. God have mercy upon us.
Jamani.
Tatizo nini mzee? Shida nini mzee?
Jamani.
Eti mmetoka tu kanisani yani tena mnakuja mnakimbia hamna viatu.
Tumekutana na majambazi huko wametukaba, wametupokonya mpaka hela mpaka viatu.
Wewe acha tu kaka.
Shida nini? Hem, kaa kwanza hebu hapa.
Hamna.
Kaa hebu. Kaa vizuri usianze.
Eti tunakimbia.
Majambazi wa vipi?
Kaa vizuri.
Eti tunakimbia kuanzia huko.
Watu wa mchungaji hamjafika.
Shida nini?
Hatujafika.
Hebu nendeni kwanza ndani, muingie ndani kwanza mpumzike kwanza.
Aisee.
Sasa viatu viko wapi na wewe?
Aisee. Wote tumepokonywa.
Tuingie kwanza ndani kaka.
Sasa nyie shida nini yani?
Fungueni mlango muingie ndani.
Tumepungua, sina hata nguvu yani.
Sasa baba, sasa ulishindwa kuwazidi?
Aisee, walikuwa wengi.
Kwa hiyo simu iko wapi?
Sina.
Wale wazee hawa shida nini? Angu tu nimpigie tu simu kwa sababu sasa nitafanyaje? Acha nimpigie tu simu.
Halo.
Mambo.
Safi, mzima?
Mimi niko poa tu, vipi? Mzima wewe mwenyewe?
Mzima pia, niambie.
Ah, sio. Nimefurahi sana kupokea simu yangu Mwajuma, maana si nikwambiaje yani. Kwa sababu kwangu mimi nimetokea kukupenda sana, ila sasa ndio hivyo.
Unasemaje?
Mwajuma, nahitaji muda basi wa kuonana mimi na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Tufanye kesho.
Sawa.
Oya sister, mambo vipi? Fresh vipi? Fresh. Uko poa? Uko poa, sijui wewe. Unaelekea wapi?
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hiko?
Mzee Zengo unamfahamu?
Ah, yule mzee.
Eh.
Unataka tukueleze?
Mm.
Unapita hapo.
Mm.
Angalia sasa.
Unapita hapa, unaingia pale. Utatokea utakuta kinyumba cha udongo hivyo. Kina maudongo juu mengi. Ndio hapo hapo ushafika.
Poa, kama vipi, asante.
Basi poa.
Mwajuma vipi?
Safi, niambie.
Fresh, nimeitikia wito kwamba sikuwa nahitaji.
Ni kweli.
Niambie.
Sasa vipi? Mbona nilikupa namba yangu ya simu umpelekee Yudi, sijaiona.
Ni kweli, ila sasa nilisahau bwana kufanya hivyo, ila sasa nilikuwa na maongezi mawili matatu na wewe, ila sasa sijajua utaniambia vipi.
Maongezi mawili matatu? Maongezi gani hayo?
Unajua Mwajuma nini? Yaani ndio maana nilishindwa hata kutoa namba ya simu kumpa mdogo wangu. Lakini nimeona bora yani niongee na wewe mawili matatu, kama itakuwa inawezekana unisikilize dakika mbili tu.
Ni kipi hiko?
Sijui nianzie wapi. Sikia nikwambia kitu Mwajuma. Mimi kweli nimeshindwa kumpa namba mdogo wangu, lakini nilikuwa nahitaji uwepo wako. Nimetokea kukupenda.
Kunipenda?
Ndiyo Mwajuma. Nahitaji tu tuwe pamoja.
Hebu usijichekeshe. Kwa umepita kote huko umeona uje una cha kusema uje uniambie upumbavu wako.
Sikia Mwajuma.
Una kazi ya kufanya?
Wewe nimekosa kwa
Huyo ndugu yako yupo hayupo?
Sasa ndugu wa nini?
Kwa mimi nilikuwa nakutaka wewe.
Sawa, pamoja na hayo.
Naondoka.
Sikia Mwajuma.
Wewe.
Nitafanya njia yoyote ili niweze kumpata, sababu nimempenda kutoka moyoni. Da, Mwajuma.
Unataka tuchukue dada, sio mazingira yenyewe pale home kwanza. Wadingi tentu linamtosha yani. Si unajua? Ameni hadi hoteli linamtosha hapo nyingine unikatia mimi. Si unajua yule mlevi kwanza yani. Wewe mshikaji wangu yani, si unajua mazingira basi sana ndamu damu, si unajua mwanangu.
Ngoja kwanza tumuulize kwanza. Usiwaze.
Ngoja stay kwa hapo, si unajua hapa ndio mazingira ya homeboy hapo, si unajua.
Ndo mzee mzee.
Yule mzee mwenyewe mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu kijana, karibu.
Asante.
Karibu sana kijana. Karibu.
Asante.
Wadingile.
Hebu
Oh, mtu mwenyewe ndio hapo. Sasa unajua nini? Hebu ongea naye kwanza kwa niingie kwanza kwa hapo ndani, si unajua mazingira yenyewe hapo nitayarishe mazagazaga yani.
tafuta kaba kwanza nikuulize.
Kwanza nitaweza kama mazagazaga, si unajua dingile yani kama hivyo.
Sasa kijana. Sasa kijana.
Mzee.
Karibu sana.
Asante.
Nilipata habari zako juzi. Hivi unaitwaga nani kwanza?
Mimi hapa.
Wewe.
Jina langu yani halisia au lile la nyumbani la mtaani? Sasa mzee, jina langu mimi la mtaani natumia jina langu naitwa Chinga.
Chinga chinja masi.
Chinga.
Ah, Chinga.
Sio Chinja, Chinga.
Sawa.
Au Eliasi la nyumbani.
Hapo Elias,
La kuchukulia mali hilo.
Hapo nimekuelewa. Sasa hebu niambie, yani kilichokuleta asubuhi hii nyumbani kwangu.
Sasa mzee, kilichonileta mtoto wako.
Mwanangu mimi.
Yaani nimetokea kulielewa toto lako, yani acha kabisa.
We. Hiyo lugha yako sijakuelewa.
Yaani nimempenda, yani nimetokea kumpenda mtoto wako yani. Sana tu mpaka nimefika nyumbani mzee wangu.
Umempenda sana.
Sana.
Sasa kama umempenda umekuja kujaja.
Mzee wangu hapo mimi nakusikiliza yani kivyovyote unavyotaka wewe.
Sawa. Ngoja.
Sema unajua nini dingile kukatisha kama hapo?
Hebu lete kwanza habari.
Si kwanza dingile, unajua nini dingile? Yaani kwa mwanangu sana, ni kama mazingira unajua, yani kintaki yani. Hapo mimi nimemuelekea yani kuhusiana na huu style, unajua mazingira hapa kama tuchukue mali hapo mazanye kama hivyo anazingua bi mkubwa. Unajua nini? Hebu kwanza Bonga naye hapo yani kishikaji tu, unajua mazingira yenyewe ashaelewa dogo hapo.
Ndio.
Wewe fanya hivyo.
Mzee,
Nakusikia. Mimi.
tunakusikiliza mzee wangu, mimi ndo hivyo yani kile kitoto kama unavyojua. Yaani nimeshakielewa kinoma noma.
Sasa sikiliza. Tunamuona yule mtoto alivyokuwa bomba.
Sahihi.
Yule mtoto mimi nataka hela ndogo tu.
Ngapi?
Milioni hizo.
5. Hela ndogo mzee wangu.
Hiyo ya sigara tu na vipombe vipombe hivi. Tunaona kipombe chenyewe kinaanza kuisha hivi.
Kama hapo mwanangu, unajua mazingira hapo mzingira kutoka hapo unamchukua mara moja kama hapo unamletea.
God have mercy upon us.
Yaani mzee apoi, yani unajua mazingira kama hivyo yani.
Sasa mzee. Sasa kwa hiyo mzee, tunaanzaje sasa hapo? Mbona kama umenitajia parefu?
Yule mtoto mwenyewe si unaona shombe shombe. Mtoto anakula anashiba. Yaani hapa ugali mpaka anachacha. Ndio maana umeona wewe mwenyewe umesema umempenda, sijui umefanyaje fanyaje.
God have mercy upon us.
Nimemuelewa yani.
Hivyo hivyo.
Sema unajua nini dingile kama hivyo? Yaani unajua ni kama mshikaji alivyonielekeza huko njiani yani. Hapo anakukatia ni unajua ni yani hapo anakukatia yani anakukatia buku. Yaani unajua nini buku linakutosha. Si unajua mazingira yani.
Buku.
Buku si sana milioni 1 kama hivyo dingile uelewi au?
Milioni 5 parefu mzee wangu, hela nyingi hizo.
Hebu sikiliza mpaka kuongezea yani kama hivyo. Si unajua?
God have mercy upon us.
Sasa umesikia? Mwambie atoe haraka haraka kabla hajaja mama nani.
Ah, wewe muuni unajua nini mwanangu?
Oa.
Unajua nini mwanangu hapo? Ngoja changamka sana mwanangu ama sasa sababu bado mkubwa hajatokea hapa, kutoka itakuwa mbwai yani hapa. Sio tuelewana yani, si unajua sio ingia kama hivyo mfukoni wewe mwelekeze dingile hapo.
Akija tu huyo biashara imeisha. Kwa hiyo uchangamke. Nenda kaniwahi kule kabla hajaleta na.
Mzee mshika kwanza hii hapa. Hii hapa, mshika kwanza hii. Mshika kwanza hii hapa.
Hela mbona ngumu sana.
Nikusaidie mate.
Unisaidie tena mate. Mambo yako hapa.
Pombe.
We usiweke nyingi kidogo usije ukaharibu nani.
God have mercy upon us.
Hizi ndo zenyewe hizi.
Unajua ni dingile hapo? Hapo nikatie moja kama hivyo. Zote tutasomana baadaye kama hapo. Si unajua mazingira yenyewe kama hivyo bi mkuu hapo tuje tumuelekeze tu. Wewe nikatie kama hivyo.
God have mercy upon us.
Sikiliza sasa, tunaweka mgao hapa pasu pasu. Wewe tumeshamalizana, ondoka. Sasa mambo yetu sisi tunajuana wenyewe, tunamaliza game kimya kimya wewe.
Unajua nini mwanangu hapo? Wewe nikukute hapo nje wewe niongee kwanza na dingile nimsikilizie. Si unajua mwanangu.
Sasa mzee, iwe kweli basi.
Hapa mambo yameisha.
Wewe muuni usiwaze, wewe
Nishatoa, si unajua fungu. Sije
Hapa mambo
usisumbua.
tena nikaja nikabadilikiwa hapo dakika za mwisho.
yameisha.
Oa mwanangu, unajua nini?
Hapa mambo yameisha.
Hiyo hela.
Oa mwanangu sikia.
Mimi naenda.
Kwa mwanangu mstaarabu basi unajua mwanangu.
Uhakika wewe usiwaze bila kuchoka.
Wadogo nampata baadaye tu, si unajua.
Mzee, haya bwana.
Ah, poa.
Baadaye.
Ah, sawa.
Sasa dingie. Oa, sikia sasa nikatie kama hivyo, nikatie nusu. Si unajua hapo mazingira mkubwa kile tunamuelekeza hapo. Wewe nikatie kama hivyo.